Zimekupandisha thamani kwa kiasi fulani, au sio?
Ya, hizo hazijanipandisha thamani, hizo ndo zimenitia kiburi, sababu nakupanda thamani na kutoa kiburi. Thamani ilikuwa alafu na kiburi fulani kilikuwa hakipo. Yaani kama ushaonaga Messi na Ronaldo walivyokuwa na upinzani wao. Wale walikuwa gani katika na kelele zao zote, lakini kulikuwa hamna mtu yote aliyewahi kutoa kombe la dunia. Si umeelewa vizuri? Kwa hata kwamba dunia ile kila mtu alipania. Ilipotokea Messi akachukua, kuna mtu akasema da Ronaldo kama ndo anavutaga bangi mbili atakula puli hata nne. Atakuwa akachanganyikiwa. Si umeelewa vizuri kaka? Ya, kwa hiyo ni hivyo, yani mimi naweza nikasema thamani yangu ilikuwepo. Zimeniongezea zaidi thamani ya hii ambayo niko nayo.
Kwa hata kwenye maokoto ya shows nini, pengine unaweza kuwa msanii wa singeli namba 1 ambao unalipwa hela nyingi zaidi.
Licha tu ya maokoto, tunawachekigi wasanii. Mimi binafsi wana DM wasanii kuomba kufanya nao kazi hata nje ya nchi na nini. Hii inaweza kusababisha kanipa collaboration kwamba bwana mimi naitwa fulani, nafanya muziki fulani, nimeshinda tuzo hii. Si umeelewa? Ile tuzo akiangalia akienda kugusa kwa Harmonize na anaiona, akigusa kwa nani sio kwa Alikiba. Jamani, Diamond, kweli. Si umeelewa? Huyu mkubwa. Ya, kwa hiyo kuna vitu lazima uwe navyo vinaenda kutengeneza historia kwenye muziki wako, vinakukamilishia ukubwa. Huwezi kuwa mkubwa eti kwa kuongea tu kama mimi mkubwa, sasa ukubwa wako ndo nini?